Naam madam.
Ruta, nimekuita hapa kuna kitu nataka nikwambie ambacho mama aliniambia nikwambie na hisi ni muhimu sana, natakiwa ukijue. Hii wiki inayoanza kesho mimi natarajia kuolewa.
Ẹ̀mí mi sunkún, ọkàn mi ti bàjẹ́.
Madam Vero. Kwa hiyo wewe unaolewa man?
Kwamba sipo kwenye wanawake wanaofaa kuolewa au sifai kuolewa.
Sina maana hiyo kwamba uko kwenye kundi la wanawake. Nawaza tu madam, mimi hapa nitaishije man? Nitabaki na nani? Na mama hapa hatakuwa mpweke man. Why? Kwani usiolewe mwakani man?
Ruta, hebu acha makuzi, nisikize nilichokuitia. Unachotakiwa kufanya hapa wewe ni kuwa makini kuliko umakini ulivyokuwa. Yaani umakini uliokuwa nao miaka yote au miezi yote, inatakiwa uongeze mara mbili yake. Kutakuwa na wageni wa kila aina, watu wakubwa, yaani watu ni wengi, kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana. Sawa?
Hilo Vero, Madam Vero, mtoto wa bosi, yani mtoto wa madam mkubwa. Naomba unielewe kwa makini. Waambie wageni wenu waalikwa kwamba pale tuna mtu Msovieti amesoma Cuba na Urusi, yani kwa wanaharakati. Sasa waambie watu wenu kabisa kwamba pale mlinzi wetu ni aelewi upumbavu, aje na spare za meno. Kizingua mimi namtoa mtu meno madam, na hiyo sitaki tena mambo ya kunibembeleza na kujuaga, una huruma sana man. Vipi kuhusu kapilao madam? Mtakuwa mnanizingatia tu mimi, si ndio manake man? Si unajua mambo ya usalama, nizidishieni manyama man.
Ruta, hebu acha makuzi basi. Sawa? Kuwa serious inapobidi. Sawa?
Lakini wakubwa wanafaidi sana. Kwa hapo shemeji mwenyewe. Sijui nani huyo man. La maisha haya. Watu wana bahati man.
Wewe. Hebu kuwa serious basi.
Samahani.
Tunazoeana kupitiliza sasa.
Broken dreams, ayé mi ti padà. Mo lálàá ní ẹyẹ yìí, ṣùgbọ́n ayé fọ́ sí wẹ́wẹ́.
Salma, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana na sijamuona mwanamke yeyote zaidi yako wewe, na ndio maana nakupa pesa kwa sababu mimi nakupenda. Lakini kuna kitu ambacho mimi haunisikilizi, kitu kimoja tu, kwa sababu mimi siku zote nakwambia acha shule ubaki na mimi, nibadilishe maisha yako, maana maisha yenu ni magumu sana.
Joshua, usijali kuhusu hilo. Swala la shule mimi nimekubaliana na wewe kuacha kabisa. Kwanza nashukuru sana kwa hizi hela unazonipatia, maana nyumbani hatuna chakula hata kidogo. Natoka hapa nikamnunulie mama chakula ale. Nashukuru sana kipenzi changu.
Muone kwanza. Sura kaa kibama. Kama sio wewe vile. Hivi Joshua, wadada hapa mtaani ambao hawasomi huwa huwaoni. Sio vitu vyako, bali unapenda kucheza na hawa wanafunzi.
Ẹ̀mí mi sunkún, ọkàn mi ti bàjẹ́.
Ili kuharibia maisha yao. Salma, ndo kwanza uko kidato cha pili. Hivi utamaliza kweli masomo?
Tazama mamako anaumwa, hajiwezi. Wewe ndio ulitakiwa usome ili uje umpambanie mamako, ajivunie wewe. Kakako mwenyewe angalia, tazama kazi yake, hajiwezi na yeye. Lakini unadanganyika na huyu mpuuzi. Salma, usichokijua, huyu ameshawadanganya mabinti wengi wanafunzi hapa mtaani.
Broken dreams, ayé mi ti padà.
Bwana atajua mwenyewe. Mimi hiyo hainihusu.
Vizuri.
Mo lálàá ní ẹyẹ yìí, ṣùgbọ́n ayé fọ́ sí wẹ́wẹ́. Mo fi ọkàn mi fún ẹni tí mo nífẹ̀ẹ́. Ṣùgbọ́n ó fi mí sílẹ̀ pẹ̀lú ìrora. Mo rí nínú òkùnkùn pẹ̀lú omijé. Kò sí ẹni tó mọ ìrora inú mi. Mo rẹ́rìn níta gbangba, ṣùgbọ́n inú mi sunkún.
Wewe vipi? Na getini umemwacha nani?
Vero, siko sawa kabisa. Nimepigiwa simu, mamangu ana hali mbaya sana.
We. Yaani umepigiwa simu na mama mwenyewe au kuna mtu kakupa taarifa hiyo?
Mdogo wangu anayenifuata akanieleza ya kuwa yaani mamangu hawezi kula wala kuongea, hafanyi chochote.
Ah, jamani. Pole. Sasa unafanyaje?
Nimekuja hapa unisaidie jambo moja. Naomba niende mara moja, alafu wewe hata mama akiniulizia mwambie katoka kuna sehemu ambayo unajua, kwa sababu mama huwa haniaminigi kabisa mimi, na nadhani unamjua mama yako man.
Ah. Sawa, hakuna shida, lakini unajua ugonjwa watu hatupangi. Nenda, ila jitahidi, naomba uwahi kurudi Ruta. Si unamjua huyu bi mkubwa naye mambo yake yalivyo mengi. Anaweza akawa akatuwakia hapa mambo yakawa ndivyo sivyo. Akahisi kama mimi nimekupa wewe chance. Naomba uende, lakini jitahidi uwahi kurudi. Alafu chochote kitachotokea utaniambia.
Vero, yaani sijui niseme nini, nakushukuru man, asante sana na Mungu akujalie kwa roho yako man.
Haya.
Sawa.
Atakuwa amepata shida kubwa mpaka Ruta leo kawa mpole. Mungu amsaidie.
Mambo Jacobo.
Fresh tu mwanangu.
Ni bora tumekutana. Ni kuhusu rafiki yako Joshua. Joshua amekuwa ni mharibifu sana wa binti wanafunzi hapa mtaani. Nadhani yule ni rafiki yako, ungejaribu kuongea naye. Unamjua yule binti Salma?
Ah, ndio nampata.
Yule Salma ni mwanafunzi. Afu kakake unavyomjua Luta ni mkorofi sana. Hivi akija kujua sana kitatokea. Pili, yule binti anasoma. Hivi akija kupata mimba.
Mimi hawezi na kuelewa kiumakini kabisa. Na pia dogo nimejaribu kukaa naye mara kadhaa lakini anashindwa kunielewa. Hilo swala la mwenyewe yani nalipinga kinoma yani. Ila sio mbaya. Nitajaribu kukaa na pengine na Salma nikamuelekeza, naweza nikamjenga, naweza akapata kitu.
Nitashukuru sana kama ukifanya hivyo. Na vipi, mbona kwenye kikao sijakuona?
Chama usijali bwana, nafika. Mambo madogo haya.
Sawa. Ah, poa Jacobo, bye.
Ah.
Ẹ̀mí mi sunkún, ọkàn mi ti bàjẹ́. Broken dreams, ayé mi ti padà.
Mama, kunywa hata uji mamangu. Mbona hutaki kunywa?
Mama, sasa mbona hutaki kunywa jamani?
Sunkún. Àlá tí ó fọ́, ọkàn mi ti bàjẹ́. Ta ni yóò gbé mi sàn? Ta ni yóò mú ayọ̀ padà? Àlá tí ó fọ́, mo sunkún ní alẹ́, ṣùgbọ́n mo tún ní
Ehe, bwana nimekutana na wewe Rose. Unajua nilikuwa nakutafuta kinoma, nilikuwa nakutamani. Umenikuta pale nimepona mtoto mzuri, unaanza kuniletea itikeru juu. Afu unanichukuliaje wewe? Oya, hivi wewe unanitaka? Kama mnanitaka useme tu. Nikakubaruze tu I like. Sijui umenisoma.
Muone kwanza sura kaa kibama, nywele kaa mkutano wa nzi. Wewe ukinitazama mimi na level zako mimi. Eti kama unanitaka si useme. Wewe koma wewe. Mimi nina type zangu. Sitembeage na watu weupe. Mpo kama papai. Mi vitu vyangu watu weusi baba. Mimi nilikuwa nakusema vile ili kukusaidia tu wewe. Hivi unavotoka na wanafunzi, kwa mfano sasa ukamtia mimba.
Ẹ̀mí mi sunkún, ọkàn mi ti bàjẹ́.
Uone kama unajitafutia kesi, utaenda jela. Miaka mingapi baba? Nadhani unaijua sheria ya nchi. Nilikuwa na maana yangu kukusaidia wewe, sio kwamba eti nakutaka, na usikae hapo ukajua labda Rose anakutaka. Na usichokijua kakake na Salma ni mlinzi. Na unavyojua walinzi na mapolisi lao hili ni moja. Kwa hiyo baba, kuna polisi, alafu pili kuna jela, na kule jela kuna manyampala. Na huo uwepo wako kama nakuona watakunyosha wenzio, lakini kama lengo lako ulijua labda unakisimamisha hapa, sijui nakutaka, sijui kimeenda karudi, baba, sio vitu vyangu wewe. Kijuso mpauko, muone kwanza.
Broken dreams, ayé mi ti padà.
Ovyo. Hivi wananichukuliaje huyu? Anaona mimi kama sina akili au sio?
Kaka, mama anatuacha kaka. Kaka, wewe ndo msaada wa mwisho. Naomba upambane japo kidogo tu, msaidie mamangu. Mama Ari. Mama haongei chochote kaka. Naomba msaidie mamangu. Naomba mpeleke hospitali mamangu kaka Ruta. Kaka, mama anatuacha.
Wewe, mo fi ọkàn mi fún ẹni tí mo nífẹ̀ẹ́. Ṣùgbọ́n
Mama, mama,
Unaona kaka, mama haongei. Mama hafanyi chochote hapa. Wewe ndo kakaangu. Msaidie mama tafadhali. Naomba msaidie mamangu. Hawezi kusimama. Nakutegemea wewe.
usilie sana mdogo wangu. Hizi changamoto za kawaida. Mama atakaa sawa. Unavolia unakubali hali ya mama kama inazidi kuwa mbaya. Mama. Jitahidi kujikaza, najua unayoyapitia. Atakaa sawa. Acha mimi nijue nafanya nini.
mo gbé ìfẹ́ sínú ọkàn mi, mo fúnni ní ohun gbogbo tí mo ní. Ṣùgbọ́n wọ́n gba ìfẹ́ mi, wọ́n fi ìbànújẹ́ sílẹ̀. Ọ̀rẹ́ di ẹni àjèjì, àwọn tí mo gbé pẹ̀lú ràn, ṣùgbọ́n Ọlọ́run wà pẹ̀lú. Ẹ̀mí mi sunkún, ọkàn mi ti bàjẹ́. Broken dreams, Ayé mi ti yí padà. Mo lá àlá ní ẹyẹ yìí, ṣùgbọ́n ayé fọ́ sí wẹ́wẹ́. Mo fi ọkàn mi fún ẹni tí mo nífẹ̀ẹ́. Ṣùgbọ́n ó fi mí sílẹ̀ pẹ̀lú ìrora. Mo rí nínú òkùnkùn pẹ̀lú omijé. Kò sí ẹni tó mọ ìrora inú mi. Mo rẹ́rìn níta gbangba, ṣùgbọ́n inú mi sunkún. Àlá tí ó fọ́, ọkàn mi ti bàjẹ́. Ta ni yóò gbé mi sàn? Ta ni yóò mú ayọ̀ padà? Àlá tí ó fọ́, mo sunkún ní alẹ́, ṣùgbọ́n mo tún ní ìrètí ọjọ́ kan.
Mdogo wangu kanipigia sana simu nikiwa kazini. Sasa nimerudi nyumbani, mama yangu ana hali mbaya sana, na kiukweli mshahara wangu nilipata ule wa mwezi, kuna jambo nilifanyia. Sasa nilikuwa naomba msaada wako Rozi. Mwisho wa mwezi huu kuna pesa napokea mshahara, nikopeshe pesa kiasi nimpeleke mama hospitali. Naomba nisaidie rafiki yangu, dada yangu.
Yaani kaka Luta unafanya kazi, lakini pesa zako hatuzioni. Mamako wakati huu ndo anatakiwa ale mema ya mwanae, lakini matokeo yake anaumwa kama hivyo, una hela. Hivi Luta, hivyo vidada ambavyo unavipaga hizo hela vitakupeleka wapi? Kama hivyo mamako anaumwa, una hata mia. Ina maana mshahara unaupelekaga wapi sasa?
Rozi, mama anaumwa sana, si nyakati ya kunilaumu. Naomba nisaidie. Nadhani unajua uchungu wa mwana anaujua mzazi, na uchungu wa mzazi anaujua mwana.
Sawa, ninakupa hii pesa, lakini unanijua vizuri, usiponilipa ile tarehe ambayo tumekubaliana, nitakuja pale pale kwa mamako na nitakuzalilisha mpaka utanipa hela yangu.
Rozi, unaosema uko sahihi sana. Najua binadamu hatuaminiani, na ndio maana watu hawaamini kabisa kama wewe umezaliwa, wanakudai eti cheti cha kuzaliwa. Hii sielewagi na maana gani, lakini mimi naomba uniamini, usinifanye kama watu ambao wanadai cheti cha kuzaliwa hawaamini kama mimi nimezaliwa, au unaona mimi sijazaliwa mpaka watu wanavyonidai cheti cha kuzaliwa.
Sijamaanisha hivyo kaka Luta, ila nimemaanisha kwamba hii hela huwa nazungusha katika biashara yangu. Sasa ukinikwamisha wewe, na maana hata biashara yangu itakuwa imekwama, lakini sikumaanisha kwa ubaya.
Haina noma. Kama unaamini mimi nimezaliwa, usiamini kwenye cheti. Naomba nisaidie.
Sawa.
Ẹ̀mí mi sunkún, ọkàn mi ti bàjẹ́.
Karibu Mwezi.
Asante sana sana. Pole sana kwa hali ya mama.
Asante. Mama yupo kama unavyomuona.
Ina maana kwamba mama ndo amekuwa katika hali hii?
Mo fi ọkàn mi fún ẹni tí mo nífẹ̀ẹ́. Ṣùgbọ́n ó fi mí sílẹ̀ pẹ̀lú ìrora. Mo rí nínú òkùnkùn pẹ̀lú.
Vipi, umempeleka hospitali?
Hapana, hajafanikisha kwenda hospitali, lakini matibabu anapatia hapa hapa.
Na tangu ameanza hayo matibabu, ukimwangalia hali yake mpaka sasa unamwonaje?
Naona anaendelea vizuri, maana alikuwa hanywi hata uji, lakini sasa hivi afadhali anakunywa hata kidogo tu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Pole sana sana.
Asante.
Mimi naamini Mungu atamsaidia mama. Naomba katika hiki kipindi kigumu usiwe na mawazo sana sana, usije ukakaa alafu ukawaza sana.
Be strong, sawa?
Nimekuelewa mama.
Ọkàn mi. Mo fúnni ní ohun gbogbo tí mo ní, ṣùgbọ́n wọ́n gba ìfẹ́ mi, wọ́n fi ìbànújẹ́ sílẹ̀. Ọ̀rẹ́ di ẹni àjèjì, àwọn tí mo gbé pẹ̀lú rọ̀, ṣùgbọ́n Ọlọ́run wà pẹ̀lú mi, kò ní jẹ́ kí n ṣubú títí. Ọlọ́run gbọ́ ẹkún mi, mú ìrora mi kúrò, jẹ́
Kama nilivyokuambia kaka, nilitoka shule nikamkuta mama mbaya zaidi, sio
Kwanza mdogo wangu, pole sana, napitia changamoto, nimekabidhiwa jezi na mchezo hujauelewa, nilipaswa kulelewa. Nimemuona mama hali yake, nimejisikia vibaya sana na nawaza kama nilivyokuambia, mshahara wangu mimi sina kabisa, miezi zaidi ya miwili. Nilikopaga ile pesa nikamsaidia mama kwenye mambo yake ya wewe. Kwa hiyo mpaka mwezi ujao mimi ndo nakuwa na pesa, na labda hapa hapa mtaani niforce, kuna watu niwafatefate, watu wazime hela kumsaidia mama. Moyo unaniuma sana, pole sana, sijali, punguza unyonge. Vipi masomo shule?
masomo yanaenda tu vizuri.
Usome mdogo wangu, unajua mimi nahangaika sana kwa ajili yako. Ujinga mimi sipendi kabisa, nadhani unanielewa.
Nimekuelewa kaka.
Basi nipikie hata ugali na mimi, maana nimechoka sana.
ìrora inú mi. Mo rẹ́rìn níta gbangba, ṣùgbọ́n inú mi sunkún. Àlá tí ó fọ́,
Shikamoo Dalozi.
Maraba, mama anaendeleaje?
Mama anaendelea vizuri, Mungu anamsaidia.
Vizuri. Mwambie kaka Luta asitake kujua upande wangu wa pili. Mwambie Rose kasema anataka pesa yake. Asitake tufuatane majumbani.
ẹ̀mí mi sunkún. Ọkàn mi ti bàjẹ́,
Dalozi, lakini hayo mambo yanihusu, ni kwako wewe na kaka Luta.
Ndio nishakwambia, na ukikutana naye mwambie taarifa hizi.
ọkàn mi ti bàjẹ́. Broken dreams, ayé mi ti padà. Mo lá àlá ní ẹyẹ yìí, ṣùgbọ́n ayé fọ́ sí wẹ́wẹ́. Mo fi ọkàn mi fún ẹni tí mo nífẹ̀ẹ́.
Ehe, Salma, afadhali hata tulipokutana hapa, kwa sababu nilikuwa nina target ya kukutana na wewe. Unajua Salma, wewe ni mtoto mdogo sana, alafu elimu ulionayo inatakiwa uishikilie sana, pengine ndio inaweza ikakomboa hata familia yako kwa maisha hapo baadaye. Umeona, wewe ni mwanafunzi, Joshua ni kijana wa mtaani. Unavyozidi kudeti na Joshua, unazidi kujaribia mwenyewe masomoni mwako. Akili yako inatakiwa uifocus sana katika elimu. Achana na hayo mambo mdogo wangu, mimi nakusihi kama kaka yako, kwa sababu yule Luta ni blaza yetu, ni familia. Umeona, alafu bro anapambana sana kwa sababu yenu. Achana na hayo mambo Salma, mdogo wangu.
Umemaliza? Yaani mimi ulivyoniita labda nikajua una jambo la maana la kuongea, kumbe upo. Unanitaka? Kama unataka sema tu. Sasa basi, huo upuuzi sitotaka kusikia tena katika masikio yangu. Nadhani tumeelewana. Sipendi kufuatiliwa hata siku moja. Sawa, mamangu mgonjwa, naelewa kila kitu. Kakaangu Luta, naelewa kuwa ni kakaangu yule, na sitopenda mazoea na wewe.
Broken dreams, ayé mi ti padà. Mo lá àlá ní ẹyẹ yìí, ṣùgbọ́n ayé fọ́ sí wẹ́wẹ́.
Habari kaka Luta.
Lole, salama kabisa.
Vipi mama anaendeleaje? Maana sijapata muda wa kuja kumuona.
Mamangu bado hali yake mbaya, lakini nashukuru Mungu kwa dawa nilizonunua anatumia tumia. Si unajua hali yetu ya kimaskini, lazima tupambane sana.
Pole, lakini tangia umepatia hizo dawa vipi maendeleo?
Namshukuru Mungu.
Lakini kaka Luta, hayo ni matatizo yako, sio matatizo yangu. Kumbuka zimebakia siku hizi mbili ili unilipe hela yangu. Utaona upande wangu wa pili usiponilipa hela yangu, kesho kutwa nitakuwa mlangoni kwenu.
Mo lálàá ní ẹyẹ yìí, ṣùgbọ́n ayé fọ́ sí wẹ́wẹ́. Mo fi ọkàn mi fún ẹni tí mo nífẹ̀ẹ́, ṣùgbọ́n ó fi mí sílẹ̀ pẹ̀lú ìrora.
Take care soon.
Mo rí nínú òkùnkùn pẹ̀lú omijé, kò sí ẹni tó mọ ìrora inú mi.
Tamam.
Mo rẹ̀ ní níta. Ẹ̀mí mi sunkún, ọkàn mi ti bàjẹ́. Broken dreams, ayé mi ti padà.
Karibu Dalozi.
Asante. Kakako Luta nimemkuta?
Hapana, kaka anakaa kazini. Huko alikuja mara moja kumuona mama.
Yaani kakako alipokuja nyumbani kwangu ni azima hela, alikuja mikono nyuma, lakini sasa hivi anaanza kunizungusha. Hivi kakako ana shida gani lakini?
Naomba upunguze sauti. Mama hajalala pale na akisikia makelele anazidi kuumwa zaidi. Vilevile mimi nataka apumzike kwa sasa. Naelewa kila kitu. Nitajaribu kuongea na kaka Luta.
He? Kwenye hela yangu unanipangia namna ya kuongea? Na eti mamako anaumwa. Mamako anaumwa kitu gani bwana? Sisi tuliumwa mpaka tukahisi dunia imetutupa. Kwanza huyo mamako sasa hivi nasikia hadi anakula. Anakula kwa sababu yangu mimi. Mimi ndo nilitoa hiyo hela mpaka sasa hivi unamuona hapo alipo. Alafu sasa hivi unanipangia eti mamangu anaumwa kwenye hela yangu. Huyo kaka yako, hey, hajanijua vizuri.
Naelewa, nitaongea na kaka Luta. Ataleta hela yako.
Sasa nisikilize kwa makini. Tena unitazame kimakini, usiniangalie kiuoga. Ninaondoka, ila tilipo nyingine nikirudi hapa nakuja kuangalia thamani ya kitu kinachoendana na hela yangu. Yaani namaanisha nabeba chochote ambacho kinaendana na hela yangu.
Mo lálàá ní ẹyẹ yìí, ṣùgbọ́n ayé fọ́ sí wẹ́wẹ́. Mo fi ọkàn mi fún ẹni tí mo nífẹ̀ẹ́.